Tunafunga squad kuanzia tarehe 30 31. Tarehe 2 Dodoma Dodoma nani ile Tabora itakuwa njano ya kijani. Hakika Tabora tajuta kumkaba muuza visu. Tarehe 2 ni mauaji ya halaiki. Niwaambie mashabiki wa Yanga, rais wote Tanzania, nitakuwepo kule Mungu akipenda. Hakika kipigo anachokwenda kumgea yule, ataenda kusimulia mpaka huko kwa mababu zake, mababu na mababu wataenda kusimulia kwamba jamani, wale wananchi jamani, usiombe uwapige kwao, kwa sababu kuna msemo mmoja anakuambia no street not surrender, hakuna kusanda, twendeni sasa. Sasa mimi nakwenda katika mchezo wa tarehe 2 nikiwa kama askari nilopigwa risasi na Tabora. Sasa sikufa, nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa. Nakuja kuangalia alonipiga risasi Tabora huyu hapa. Nimemwona Christina Mwagala kula na ashaanza kuweweseka, kashaanza kupata mhaho. Nimwambie kwamba ukimwona mtu anaongea sana, huyo ana dalili zote za kufa na kashachungulia lile shimo ambalo nikimbia mimi. Sasa nakwenda kumtumbukiza yeye tarehe 2. Sasa alinipiga tatu ngapi? 3-1 hapa. Alinipa kibajaji nikang'oa tairi moja. Ila tarehe 3, tarehe 2 nakwenda kumgea noa iliyokamilika. Yaani nimemkosa kosa kule naona kama 8 hivi. Yaani kimzumu kabisa yule Tabora yule. Ni kimzumu, ni kimzumu, ni kimzumu, ni kimzumu. Naona kuna goli zangu kama 8. Christina Mwagala, waambie wananchi wanakuja kwa kasi. Tarehe 2 Tabora yote itakuwa njano na kijani kuanzia tarehe 30 kuelekea tarehe 1, tarehe 2 huko. Hiyo barabara Morogoro Road mpaka Dodoma huko, mpaka Singida tunaikata kuitafuta Tabora, yatakuwa unajua squad tulioifungaga kwenda Rwanda ile. Sasa tunakwenda na magari kama 800 kumfuata Tabora. Yani yes mwenyeji.
Wenyewe wanakuambia mtakachofanywa pale mtajuta.
Kaka, ndio maana nimekuambia unajua siku zote bwana ndugu yangu, nilipita siku moja hospitalini nikamkuta mgonjwa analalamika, anaomba, anamwambia nurse kwamba bwana nimeshapona, naomba cheti niondoke, nishapona. Daktari alivyokuja alivyomcheki yule mgonjwa yule, akamwangalia wewe, akamwambia huyu dakika 2 zijao anakufa huyu, ana dalili zote za kupona. Daktari anageuza koti tu, mgonjwa akafa. Kwa hiyo hata yule Christina Mwagala yule, ndio maana babwaja sana, yule ana dalili zote za kufa. Nimekwambia kwanza mwambieni babwaje maneno ya mwisho mwisho. Tarehe 2 kuanzia ile saa 10 mpaka saa 12 hatawapata nafasi hata ya kuhema kaka. Moto unakwenda kumpiga tarehe 2, mabomu ya atomiki, atajuta kumkaba muuza visu. Niwaambie wananchi tukutane Tabora kaka, ni mauaji maangamizi kaka, atajuta kumkaba muuza visu. Sisi kama Yanga tuko vizuri kaka. Tabora I'm coming, mleteni, mlete Tabora, mlete Tabora tarehe 8 ni mauaji ya halaiki. Ebo. Sasa kwa hiyo sisi kama Yanga tuko vizuri kila idara, kila sekta. Na ndio maana tumemaliza mchezo huu, hatuna mambo mengi. Tunasafiri, tunaondoka zetu sasa Tabora. Kuanzia kesho hii njia yote Morogoro Road kuifuata kuelekea kwa Tabora itakuwa ni gari za Yanga tu. Matrafiki hebu atupishe kwanza. Tuna jambo letu na yule Tabora. Atajua. Unakumbuka ile convoy tulioifanyaga kwenda Rwanda ile? Sasa tunaihamishia Tabora. Eh bwana, ni hatari ujue. Sisi tunajua tukishaamua sisi jambo letu. Yaani Tabora kunifunga mimi tatu, wa kunifanya mimi niondoke nimeloa, nimeloa, nimeloa. Ah, haiwezekani shehe.
Ile Harmonize ile.
Nimekuwa wameloa. Sasa mimi nililoa, sasa inaenda kumlowesha zaidi. Kaka, moto unakwenda kumpelekea Tabora, atajuta kumkaba muuza visu. Ushawahi kukutana na paka ambaye umemfungia ndani alafu unampiga fimbo, anavimba namna hii. Sasa na mimi navimba namna hii alafu nakwenda Tabora.
Sema unatembea na malighafi, unatembea na urithi.
Unajua duniani kote wanakuambia usipokuwa na maua kama hayo, wewe utakuwa na matatizo hata wewe nyumbani kwako. Ishi na paka, wewe msela, paka akai. Lakini ukiwa unakaa na maua kama haya, paka anatulia kaka. Na mimi nikwambia kitu. Mimi kwanza siwezi kuoa mtoto wa Mode. Mimi maua yangu kama haya. Mimi mtoto Mode, unajua haya ndo kaka. Mimi hivi kwa mfano sasa, mimi Yanga, huyu mtoto wa Mode. Sasa umepangwa mchezo, twende tukasherekee timu huko. Mwisho wa siku mmoja anabaki nyumbani, mmoja anaondoka. Kaka inakuja hiyo kaka.
Haiji.